12 Septemba 2025, siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, Mwananchi Day, ambayo ilikuwa ni siku nzuri na ilifana kabisa. Ukiangalia namna ambavyo uwanja ulikuwa ukitawala rangi ya kijani na njano, mashabiki walihakikisha wanaojaza uwanja, ilikuwa ni full house, burudani ya mpira, walipata burudani ya muziki, ilikuwa ni kuenjoy zaidi ya kuenjoy. Kuna baadhi ya mambo sasa ambayo kwenye kila kitu kizuri lazima yawepo, na kuna vigezo vya kusema hiki kitu ni kizuri, hiki kitu kina ubunifu na hiki kitu kiko hivi. Siku ya Mwananchi ilikuwa ni siku nzuri sana kwa sababu walipata bahati ya kipekee kabisa kushuhudia utambulisho wa wachezaji wao wa timu ya wanawake ambao ni Yanga Princess. Ni kitu ambacho kilikuwa ni cha tofauti kwenye matamasha haya. Naona ni kitu ambacho kilikuwa ni cha kipekee sana cha kuvutia, kwa sababu timu ya wanawake ni moja kati pia ya timu za Yanga. Sasa unapoona utambulisho wa wachezaji wa wanawake wa klabu yako ya wanawake inapendeza sana na mashabiki wanakuwa wanaenjoy, kwa sababu kuna mashabiki ambao wanatamanigi kujua ni wachezaji gani ambao wamesajiliwa kwenye timu za wanawake, lakini wanakuwa wapati hiyo bahati, ila kwa mara hii wameamua kuonyesha utofauti na ubora zaidi. Kwa hiyo utambulisho wa timu ya wanawake kwa upande wa Young Africans imekuwa ni kitu cha kipekee sana na kitu ambacho kilivutia zaidi watu wengi ambao wamezingatia sana masuala ya mpira, basi wamefurahiwa na wamependezwa na jambo hili na wameliongelea sana tu. Tukienda kwenye burudani, kulikuwa kuna Dogo Pateni, kuna Dvoice, kuna Zuchu kama headliner wa tamasha. Kulikuwa kuna wasanii wengi ambao waliperform, lakini pia kulikuwa kuna mchekeshaji kama Leonardo. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi vya kufurahisha na vya kumfanya mtu ambaye amehudhuria tamasha enjoy. Kitu cha kipekee ambacho nataka kuongelea ni kuhusiana na ubunifu wa Zuchu na namna ambavyo alimiliki siku ya Mwananchi. Zuchu ameonyesha utofauti mkubwa sana kwenye matamasha haya. Watu wamezoea kuona rundo la watu kwenye stage kama ubunifu wa kipekee ambao unafanyikaga sana, lakini Zuchu ambacho amekifanya ni kubadilisha stage mara kwa mara kuendana na muda na wakati unavyotaka, alafu bila kukosea ameingia, ameletwa ndani ya boga fulani. Alivyofika pale stage yake ya kwanza, lile boga likafunguka, Zuchu yumo ndani, amefanya performance yake, amebadilisha stage nyingine, ametoka kwenye stage hiyo, amebadilisha stage nyingine. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo Zuchu alifanya performance nzuri sana. Kitu ambacho kimenivutia zaidi au kimenivutia kwa upande wangu, naweza nikasema ni performance ya Naringa, ile live performance ambayo amefanya pale, hisia, anavyomiliki stage, anavyo control umati wa watu uliojaa uwanjani, unasema yes, huyu ni mwanamke wa jembe, hili ni jembe. Hapo wanasema wife material. Ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, anaonyesha ni kwa namna gani naweza nikafanya kitu cha tofauti ambacho watu wengi hawajawahi kukifanya na kikawa bora. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema Zuchu ndiye ambaye alikuwa msanii aliyefanya show nzuri bora zaidi kwa kipindi hiki hapa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ni kwa sababu matamasha ya uwanjani yanakuwa na utofauti na matamasha ya ukumbini. Moja ambalo amelifanya tunashuhudia kuyaona nje huko kwa kina Kendrick Lamar, tunaona kwa kina Rihanna, wasanii wakubwa wakubwa ndio ambao tunaona wanafanya vitu kama hivi kwenye viwanja wanapoalikwa. Lakini kwa hapa Bongo tunazoea wasanii wanajaza watu uwanjani, wanakuja na ubunifu fulani hivyo wanajaza watu, sio watakuwa wamevalia staili gani au wapo kwenye staili gani, hiyo inaishia kama hivyo. Lakini Zuchu alichokifanya ni kitu cha tofauti sana. Kwa hiyo ni kitu cha ku appreciate, na nafikiri watu wengi ambao waliona show ya Zuchu na performance yake ilikuwa next level, namna ambavyo stage zilikuwa zinabadilishwa. Salute kwa team, kwa crew yake nzima ambayo imehusika kwenye uandaaji wa jambo hili. Meneja wake amesema ni asilimia 30 tu ya vitu ambavyo walikuwa wameshaviandaa kwa ajili ya ile show ndivyo ambavyo vimefanyika, asilimia 30. Angalia sasa asilimia 30 ya kitu ambacho walikuwa wamekiandaa na kitu ambacho tumekiona sisi. Je, ingefika hata asilimia 80 au 100 ingekuwaje? Ni hatari, ni balaa.
Anasema kwamba kwa sababu ya mazingira ya uwanja, sheria za uwanja, nini ndivyo ambavyo vimezuia wasifanye kile ambacho walikuwa wanakiandaa. Kwa hiyo wameamua tu kufanya asilimia 30 ya kitu ambacho walikuwa wamekiandaa wao kwa siku ya kilele cha wiki ya mwananchi ambayo ni tarehe 12 Septemba 2025 ifanyika pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Temeke. Vipi, una maoni gani kuhusiana na jambo hili? Drop hapo comment yako kwenye comment section, lakini usisahau kusubscribe Dems Media. Mimi ni Abdul Juma the Monster.